Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi yangu ya mkuu wa wilaya ipo tayari muda wote. Inafaidika sana na kuona shughuli hizi zinaendelea katika eneo hili. Tunafaidika na usalama tunaouona kwa kuwa watu wetu wako busy na Tulia Trust kwa activity mbalimbali. Hii ni jambo la kuungwa mkono, la kupongezwa na la kuhakikisha ile mitaji tunayopewa kina mama, ile mitaji tunayopewa twende tukaitumie kwenye eneo ambalo limelengwa, na tuhakikishe watoto wetu, familia zetu, majirani zetu wanafaidika na mitaji hii wanayopewa kina mama. CCM oye! Tulia hoye! Mbeya hoye! Mbeya mna msemo, na sasa tuna msemo kwamba Mbeya hatupoi. Kwa hiyo kwa activity nazoziona za Tulia Trust ni kweli Mbeya haitapoa wala haitaboa. Mbeya hoye! Nimalizie Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa tukio la leo ni dhahiri na watu wawa wote ni mashahidi kwamba wamekuwa na viongozi muda mrefu, wamekuwa na wabunge wengi toka system ya mabunge imeanza, na naamini hatuombi hayo, lakini naamini pia itakuwa vigumu kuja kumpata tena mbunge wa aina ya Tulia. Uongo kweli? Niwaombe tumuunge mkono, tumshike mkono dada yetu, tumshike mkono mbunge wetu, na tuhakikishe Mbeya inakuwa ya mfano, Mbeya linakuwa jiji la mfano Tanzania hii, kuhakikisha panakuwa mahali salama pa kuishi kutokana na kasi ya maendeleo inayokimbizwa na mheshimiwa mbunge wetu. Asante mheshimiwa mbunge, asante wananchi wa Mbeya kushiriki. Twendeni sasa tukalinde mitaji tunayopewa, twendeni sasa tukaikuze mitaji inayopewa, ili hata majirani zetu majimbo ya jirani waone wananchi wa Mbeya mjini wako imara.
Kwa jina naitwa Hadija Samsoni Njoka, nakaa Tukuyu, wilaya ya Rungwe. Ni mjasiriamali, nauza biashara ya ndizi, ndizi za rejareja, na nilikuwa na mtaji wa 50,000. Nilikuwa na mtaji wa 50,000, nikaendelea endelea kidogo nikafika mtaji 85. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilivyowezeshwa kupewa hii hela, nitaongezea kwenye mtaji, naweza nikawa nanunua mikungu najumlisha hivyo.
Ni mtaa natokea Chunya mjini Kibaoni. Mimi najishughulisha na biashara ya kuuza maziwa na mandazi. Nimepewa kiwango cha shilingi 100,000. Itanisaidia kwa ajili ya kuendeleza biashara yangu.
Kabla ya kupewa fedha siku hii ya leo na spika wa Bunge, biashara yako ilikuwa na mtaji wa kiasi gani?
Nilikuwa na mtaji wa shilingi 50,000.
Mimi naitwa Menati Ambangile Mwaluvanda, nimetokea Chunya mjini Kibaoni, mjasiriamali, muuzaji wa matunda, nazungusha matunda mitaani. Biashara hela hii niliyopewa itanisaidia kwenye mtaji wangu wa matunda.